Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Matumaini yangu ni kuwa umuheri wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kutegea uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden. Na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Sudi wa Sudi Valente, karibu.
Asante sana mwenzangu Bibu Kurtantina Dama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Tufungue pazia ya habari yetu muhimu na hapa katika mji wa Baraka ambako meya makamu wa mji wa Baraka amewataka wachuuzi na wenye kuwa na vitega uchumi kutokulipa pesa kwa kinguvu zinazoombwa na vitengo vinavyolipisha ushuru, kwa kuwa kuanzia tarehe 16 ya mwezi Disemba serikali huwa inatoa msaada ima courtoisie fiscale kwa wenye kuwa na vitega uchumi hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko Fizi ni kwamba niko hai na kamwe sitokufa kabla sijatimiza misheni ya kutetelea raia wa tarafa langu la Fizi. Ameyasema hayo kamanda wa movement ya Wazalendo FPDC Kibukila Mtetezi Tresor. Hivyo ni kutokana na habari zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kamanda huyo amefariki. Huko Moba vijiji vikumi kuchomwa moto na wakaaji wa vijiji hivyo kulazimika kukimbia makazi yao. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyosababishwa na waasi wa Katakatanga mwezi mmoja uliopita, ndivyo amesema sultani wa vijiji hivyo vipatikanavyo kwenye umbali wa kilomita 180 magharibi mwa tarafa la Moba jimboni Tanganyika hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika habari za kitaifa, kisha rais wa Rwanda kususia kikao kilichopangwa kufanyika huko Luanda nchini Angola na mwenzake wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye aliyekuwa mgombea wa urais na mshindi wa tunzo ya Nobel ameomba Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo nchi ya Rwanda. Mwenzangu Bibu Kurtantina Dama, mpaka hapo mimi sina la ziada na wika nukta kuna kwa habari muhimu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari yako hiyo muhimu. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka ambako wafanyakazi wa kitengo cha Depemere mjini Baraka wameendesha maandamano ya kuketi kwenye ofisi yao kwa lengo la kuomba kurudishwa kazini na kulipwa mishahara yao ya miezi misita. Maandamano hayo yamefanyika Jumatatu hii ya tariki 16 Disemba mwaka huu. Akiwa mbele ya maiki ya redio yako Bwana Alfred Dieudonne Mulilwa, mmoja kati ya wafanyakazi hao, amesema kuwa walitolewa kazini kipindi wao wanatambulika zaidi ya miaka 10 wanatumikia idara hiyo.
Sisi ni wa agent wa DPMR, yani watumishi wa kazi ya serikali ku DPMR. Tuna zaidi ya miaka 10 tunatumikia province yetu ya Sud Kivu, na katika kazi ya kukusanya na kupeleka pesa za serikali ambayo tunafanya zaidi ya miaka 10, tuliweza kukua wakati fulani katika hiyo miaka 10 ambayo tunatumika, tulikuwa engagé officiellement na province ya Sud Kivu, tukakuwa affecté, tukakuwa notifié, tukakuwa budgétisé na tukaanza kupokea pesa ya serikali ya province ya Sud Kivu. Tuliendelea kufanya hiyo kazi, lakini kwa masikitiko makubwa tuliona avènement ku pouvoir ya gouverneur Jean-Jacques Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano. Tulisoma katika mitandao ya kijamii le 31 juillet 2024 arrêté ya gouverneur ya kutususpendre sisi wote na kutuweka manyumbani hadi pale ambapo watapata suluhisho ya kile ambacho wanakitafuta. Ni ndio maana tunaendelea kukua hapa, kwa sababu kinachoendelea ni tofauti ya kile ambacho tulikuwa tunatarajia.
Tunachokiomba ndugu mtangazaji ni reintegration yetu mukazi, yani levée ya suspension ya gouverneur ya arrêté ambayo alitutoa nayo mukazi na kulipwa miezi yetu 6 ambayo tulitumikia. Salaire ni droit ya mtu, salaire ni haki ya kila mwanadamu ambaye ametumikia mtu. Sheria ya Kongo iko wazi, inasema kwamba baada ya juma 3 kiajiri mtu kwenye kazi, ailingane na sharti gani ambazo ulimweka kwenye kazi, yule mtu anastahili mshahara yake. Tulitumikia miezi 6 kabla hajatususpendre, na hiyo miezi 6 tunahitaji atulipe. Sisi kwa hiyo miaka 10 tulitumikia province ya Sud Kivu, na muda ulifika tukakuwa tuko engagé, tulipita kwenye formation pale Bukavu, baada ya pale tulipita kwenye test, na baada ya pale tukakuwa affecté notifié na tukakuwa budgétisé na kuanza kupokea ku province. Tarehe 31 mwezi wa 7 tuliona mu réseaux sociaux arrêté ya gouverneur na tususpendre. Baada ya kutususpendre ilibidi tufuatilie haki yetu, wakatuambia kwamba kwenye gouverneur tufanye marecours. Tukafanya marecours. Baada ya recours gouverneur akasema ni lazima tupite kwenye macontrôle.
Mwishowe ameomba kwa mashirika ya raia na wabunge kuingilia kati swala hilo ili haki yao ipatikane.
Nadhani revendication ni mbili, hatuhitaji revendication moja. Kutulipa miezi yetu 6 ni haki ya kila mfanyakazi, anastahili kulipwa siku ambazo alitumikia, na kurejeshwa kwetu mkazi ni haki, ndugu mtangazaji, sababu gouverneur sawa vile baba wa watoto anapasha kuwa iko animé na sentiment ambayo iko ndani ya président de la République ya kupromouvoir jeunesse. Na sisi ni jeunesse, tulisha kuwa promotion ambayo l'État ilitupatia kutuangaje mkazi. Kwa nini kutufukuza illégalement? Na kile ambacho aliturapprocher jana ndio kile ambacho naye anakifanya leo. Ni lazima turudie mkazi. Sisi tunaomba watu watuaccompagner katika hizi revendication zetu, ma mouvement citoyen, société civile, wa député provinciaux élus wetu wa Fizi, tukome wa député nationaux na watu wenye zamiri nzuri kama vile mairie, kama vile feke, kama vile watu wengine watushiriki. Revendication ni moja tu, kuambia gouverneur, kufikishia gouverneur wa province yetu ya Sud Kivu ambaye alitufukuza sisi mukazi, alitususpendre mukazi, kwamba hawa watu kenye uliwafukuzia jana ni kile kile unarudilia leo gouverneur, na wao ni Wakongomani, na wao ni wa père de famille, ni wa responsable wa mafamilia na ni Wakongomani, wana haki ya kazi kama vile inavyosemwa na Rais Felix Tshisekedi kila siku kwamba ni lazima promouvoir jeunesse katika makazi. Hatutaki kuwa rebelle, hatutaki kuwa wakuluna tuanze kunyongwa kesho, lakini tunapokuwa kwenye makazi tutatumikia serikali yetu ya Kongo. Tunahitaji hao wote watu ambao tunataja hapa watushiriki na kutuaccompagner ili tupate gain de cause ya kila ambacho tunaendelea kurevendiquer, ndugu mtangazaji.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, meya makamu wa mji wa Baraka amewataka wachuuzi na wenye kuwa na vitega uchumi kutokulipa pesa kwa kinguvu zinazoombwa na vitengo vinavyolipisha ushuru, kwa kuwa kuanzia tariki 16 ya mwezi Disemba serikali huwa inatoa msamaha ima courtoisie fiscale kwa wenye kuwa na vitega uchumi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mazungumzo na redio yako, Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya makamu wa mji wa Baraka, ameomba raia kutokulipa pesa yoyote hadi ifikapo Januari mwaka wa 2025, kwani tayari ni muda wa courtoisie fiscale.
Serikali ya Kongo sababu inatoza watu wake, raia yake, muda wa mwaka wote, ikifika tariki 15 za mwezi wa 12, serikali inasemaka nilishatoza na acha watu wapumue, ninafaa tufanye busheri, tuongeze burafiki na raia, ni waachie wapate kanguvu kidogo. Pale ni sheria inasema courtoisie fiscale wala economique. Serikali anaanza kubembeleza, kumwacha yule ambaye anatozaka ako pesa naye apumue apate roho nzuri. Inaanzaka tariki 16 za mwezi wa 12 mpaka vile tutaingia mwaka kesho tena ndio atafungua. Sasa mshangao ni kwamba leo hii naona watu ambao wako wanaenda wanatoziwa franga, wanawaintimidate sema tunasele tunasele, analipa franga, zile franga haziendi tena mfuko wa serikali, wale ni wamwizi. Hauwezi fungwa kwa sababu ya tozo, sababu ya tax, kisha tarehe 15, 16, leo kesho ni wawizi. Ukisikia kwenye kuko service hiyo unatoza mtu mubutike munini manyumba za kujengewa, piga simu, kwani hiyo inakuwa kunyanyasa raia na hao wanakuwa ni wizi, sio tena sheria ya Kongo. Kwa hiyo tunaalika ambaye anatoza pesa kwa province ni DPMR, kwa nchi mzima ni DGRAD. Kwa wale ambao wanatoza pesa za mairie, Za vile ya Baraka, Seimer na wengine wote ambao wana mifuko ya serikali, ya kwamba tuheshimu hiyo sheria ya tariki 15. Tunasimamisha zile pesa, hazina tena nafasi mko naenda kuzitia. Kwa hiyo raia, muwe macho, mtuambie, kwa sababu tunaona unyanyaso mwaka huu unakuwa kama uko mwingi. Tutumike pamoja, tuheshimu sheria za nchi na raia na sisi vitengo vya serikali.
Mwishowe ameomba kwa raia kutokukubali kuelekea kituoni endapo umepelekwa kwa kinguvu kwa makosa madogo, huku akiwaomba kutokulipa pesa yoyote kwa wafanyakazi wa DPMR kwa kuwa wote wamesimamishwa kazi.
Mtu akialikwa, ukipata aliko ya serikali, cha muhimu na shurti ni kwenda kujibu hiyo aliko ya serikali. Unaijibu, nafaa kuijibu. Kualikwa sio kufungwa. Hapa tunaona hata kwa yale ambayo haistahili mtu kufungwa, anafungwa kama nyani, lakini sio kusema kama ni kufika kufunga, kutia muprison, kulipisha maamande ya juu sana. Raia ukialikwa jibu, lakini ukifungwa bila haujasamba, haujasikilizwa, kataa kufungwa. Nawapa namba zangu 081 077 14 84 09 98 99 11 70. Napenda kuambia raia, serikali imetimua, hakuna mtu wa DPMR hapa ambao yuko tena anajulikana. Kuna watu ambao walikuwa wanaingizwa kikazi, hawa wote ambao wako huku hawaingizwi kikazi. Mkiona mtu wa DPMR banakuya mutera sema barakia kamata pesa za DPMR, kataa. Hapa hakuna tena kiongozi wa DPMR. Tunasubiri viongozi ambao wametiliwa waje, na kiongozi mkuu na wachini yake wote wametoka, hawako Mubaraka. Hakuna mfanyakazi hata umoja. Wale wenye walikuwa mu DPMR hawajulikane na serikali, hawana manimero matricule na wamekwisha kuwagomboa. Tunaambia raia ya komine ya Katanga, raia mukomine ya Kalunja, raia mukomine ya Baraka Centre ya kwamba hadi tutawaambia siku ya kufungua ya DPMR mfuko tena, mnaanza kutia mfuko wa province. Mkiwaona mupige simu, hao ni wamwizi sasa.
Na huko Fizi ni kwamba niko hai na kamwe sitakufa kabla sijatimiza misheni ya kutetelea raia wa tarafa langu la Fizi. Ameyasema hayo kamanda wa movement ya Wazalendo FPDC Kibukila Mtetezi Trezo. Hivyo ni kutokana na habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kamanda huyo amefariki. Akizungumza na Radio Kivu, kamanda Kibukila Mtetezi Trezo amesema kuwa ni watu wenye chuki naye ndio wanaotapakanya habari kama na hizo zisizo na ukweli, huku akiomba raia wa Fizi kuungana kwa pamoja ili kumshinda adui.
Uvumi ni wa kibazimu. Kabla yetu ya Kibembe wanasema maneno mengi sana na wanasema mengi sana kwenye mitandaoni na watu tungali hai. Heureusement na mshukuru mnakuja kutuona na mnatuona kwa macho, na waza wewe pia kutakuwa ushuhuda na utashuhudia. Tulisimama juu ya kutetea raia wa Fizi na tuyakufa bado tuyakomboa katika utumwa wa koloni wa adui kutoka nchi za nje. Bado sisi hatuyakufa. Takufa wakati tumemaliza kazi ya kutetea raia wa Fizi kwa misio Mungu alitupa sisi kuwatetelea. Tanki hatuyamaliza misio sisi hatuyakufa. Ambieni wa raia wetu wa Fizi kama tungali hai na bado hatuyakufa na tutazidi kuwatetelea na tunawatetelea. Takufa wakati tunamaliza uteteaji. Unaona sisi tulizaliwa na damu ya kwanza, tulizaliwa na damu ya uzalendo. Waza mzalendo ni mzao halisi wa nchi na nchi ni nchi ya mababu zetu. Wababu walipigana mavita mingi sana wakatuachia bulongo na tukazaliwa na wao wababu wao. Sasa hiyo damu inatukoea ndani ya mwili yetu sisi. Hatuna budi kuepuka damu kwanza, ni kitu ambacho tulizaliwa nacho cha kuwa mzalendo halisi na tuko wazao wa nchi halisi na tuweze kama kusaliti nchi yetu, na atakaye saliti na waza talaaniwa. Na kwetu mtu akisaliti tunamuondoa directement. Sasa sisi tunasimama imara, kwani tunajua lengo na shabaha ya adui, misio ya adui. Shabaha zake kubwa adui toka nje za nje ni kunyang'anya bulongo yetu ya mababu. Sasa wakitunyang'anya bulongo sisi wazaliwa nchi wa hii bulongo tutaenda wapi? Sasa sisi baada ya kujua hiyo shabaha sisi hatuwezi kama kusaliti. Alafu ndio maana tunabakia imara sana kuitetea mpaka toni letu la mwisho. Ndio na waza neno la matumaini ni moja tu, Wakati tungali hai kwanza ni tumaini ya kwanza. Kama sisi tungali hai ni tumaini ya kwanza, na uhai wetu utawasaidia sana, na tuko mwile mission tu ya kuwatetea tu. Tutawahitaji kwa raia wa Fizi, tuwe macho, kwani adui amejiandaa sana. Hiyo M23 tunaisikia mu province ya Nord Kivu tayari imekuwa msidi Kivu namo. Tungehitaji kwa raia wa Fizi, jeunesse yetu ya territoire ya Fizi, tuwe macho na tuwe imara, tujiunge pamoja na serikali yetu ya nchi ya Kongo ili tuisaidie kwa kutetea nchi yetu, masilahi ya bulongo yetu ya Kongo. Waambieni wote tungali imara, na tunaomba wote waje tujiunge pamoja na serikali yetu ya Kongo ili tusaidie serikali ya Kongo, bulongo yetu ambayo Bakambu alituachia isinyanyagwe na mtu.
Hiyo ni sauti yake kamanda wa movement ya wazalendo FPDC Kibukila Mtetezi Tresor. Na sasa tunajitupa viwanjani naye Omari Makelele Ozile kwa habari za michezo. Karibu Omari.
Nam, barabara kabisa, Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo, kama kawaida, mgongoni namba 9 inapepea barabara. Tuanzie na habari za hapa DRC ni kwamba michuano ya ligi kuu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot itaweza kutimua vumbi mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo ya tarehe 17 Desemba 2024, ambako majira ya saa 8 na dakika 30 vijana wa Les Aigles du Congo katika uwanja wa Martyr watawakaribisha vijana wa Rangers, huku majira ya saa 10 na dakika 30 timu ya FC Celeste watakata mzizi wa fitina dhidi ya AS Vita Club katika uwanja wa Tata Raphael hapo Kinshasa. Na kwingineko ni kwamba draw ya michuano ya mataifa barani Afrika ambayo itaweza kupigwa mwaka 2025 huko Maroc itaweza kufanyika ifikapo tarehe 27 Januari 2025 huko katika nchi ya Maroc. Ndivyo tangazo la shirikisho la soka katika bara la Afrika CAF limesema. Tangazo hiyo imewekwa mitandaoni na shirikisho hilo la Afrika CAF siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tarehe 16 Desemba 2024. Tukumbushe kuwa michuano hiyo ya mataifa barani Afrika CAN itaanza kutimua vumbi ifikapo tarehe 21 Desemba mwaka 2025 na kutamatika tarehe 18 Januari 2026 huko katika nchi ya Maroc, ambako kati ya nchi ambazo zitaweza kushiriki michuano hiyo timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard itaweza vile vile kushiriki. Vile vile katika habari zingine za furaha ni kwamba mchezaji wa klabu ya Galatasaray ya huko nchini Uturuki, raia wa Ivory Coast Wilfried Zaha amefanikiwa kufunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu. Ndoa hiyo imefungwa siku ya Jumapili ya tarehe 15 Desemba 2024. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba kocha wa klabu ya Chelsea the Blues Enzo Maresca amesema kuwa klabu hiyo haipo katika mbio za ubingwa wa Uingereza msimu huu licha ya kuwa kiwango chake ni kizuri msimu wa 2024-2025. Chelsea the Blues imeshinda michezo 7 mfululizo kwenye mashindano yote, ikiwa ni ushindi wa 5 mfululizo kwenye ligi kuu hapo nchini Uingereza baada ya usiku wa siku ya Jumapili kucha siku ya Jumatatu kuwatandika timu ya Brentford mabao 2-1. Mabao hayo ya Chelsea the Blues yalipachikwa na mchezaji Marc Cucurella na Nicolas Jackson yalitosha kuipa Chelsea the Blues alama 3 muhimu na kufikisha alama 34 wakiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi hapo nchini Uingereza, wakitofautiana alama 2 na miamba Liverpool wanayoongoza ligi. Bukurtantine Aldama anaweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari hizo za michezo. Endapo msikilizaji ndio bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu kupitia mitabeni ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash kote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Tukiwa huko mjini Bukavu ni kwamba wanamemba wa miungano mbalimbali zinazojihusisha na mlimo na wakuu viongozi wa kijamii pia mila na wakusudia kuhimiza wengine kuhusu vitengo vinavyomzuia mwanamke wa kijijini kujitegemea. Pamoja nawe Lize Busani Lisiene kwa mengi zaidi.
Wahudhuriaji hawa wanasema kuwa tayari na yote ya muhimu kuhusu kujitegemea kwa mwanamke. Wao hunena kuwa wanakuwa na huzuni kuona kwamba wanawake hawapate mikopo ama pesa zinazoweza kuwasaidia kwa kuweza kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo wanakusudia kwenda kuhimiza kwa aina yote ili mwanamke aweze kufaulu, maana kufaulu kwa mwanamke ni jamii na nchi ndiyo inafaidia. Wamoja kati yao wanaeleza.
Mimi nakusudia kuenda kuzungumza na wengine wanaume, kuwajulisha ya kwamba mwanamke ni sherti akuwe autonome, sijui naweza namna gani katika Kiswahili, ili aweze kutusaidia sisi wanaume na ajisaidie mwenyewe na asaidie komunote mzima, kwa sababu wanasema mwanamke akifundishiwa, akikuwa emancipe, komunote mzima inapanda juu.
Kisha hapa sisi tutaendelesha kupana hii mafundisho kuma vikao zetu, paske hapa walitualika na tuko na mavikao na tuko na wamama wenye tunasindikiza. Tutaendelesha hii mafundisho kuhusu hii kikao ili wamama wazi kwa nashikamata peke en charge.
Sisi tulipana mfano ya masomo jinsi tuko na wanafunzi wanawake, tukiangalia mastatistiki zetu wanawake njoo iko yulu sana kushinda wanaume kufatana na alama hiyo wanapata kwa masomo, lakini sasa tunaangalia kwa makazi yenye iko kwetu wanawake haiko wa mingi sana muile mabitu ya kufundisha, kwa mabariere mingi inatuma waingie. Wazazi watusaidie sana kuanzia mule mjamaa na watoto wangali wadogo, kuwaonesha kama binti na kijana mwanaume wote wiko sawa, na kama wote wanapasha wafikie kuukomo moja wakipenda, na kuonesha kama kuolewa kwa mwanamke ndio ni ya lazima, pasi na kwa mwanaume nao ni ya lazima, lakini kuolewa kwa mwanamke haiko obligation.
Hawa wanatoa pendekezo kwa waandalizi Enabel kupeleka mafundisho hii kwenye kona mbalimbali za vijiji, sababu ndiko wanawake wanaendelea kugandamizwa zaidi kulingana na hatua mbaya za mila zinazomshusha mwanamke. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na huko Moba vijiji 10 kuchomwa moto na wakaaji wa vijiji hivyo kulazimika kukimbia makazi yao. Hayo ndiyo matokeo ya vurugu iliyosababishwa na wahasi wa kata Katanga mwezi mmoja uliopita. Ndivyo amesema sultani wa vijiji hivyo vipatikanavyo kwenye umbali wa kilomita 180 magharibi mwa tarafa la Moba jimboni Tanganyika. Mwenzetu Isidore Kashule kutoka Moba na ripoti kamili.
Hali ya usalama katika nchi ya Nganya iliyoko magharibi mwa tarafa ya Moba ni ya kudhorota na kuhusisha tangu mwezi mmoja hivi sasa. Akihojiwa siku ya Jumapili Disemba 15, Sultani Kamena amethibitisha taarifa hiyo. Amesema kufikia hivi sasa wa Mai Mai Bakata Katanga wamechoma vijiji 10 vya udongo wa Kasinga Nganye, vikiwemo pia vya udongo wa Kamena. Wakazi wa vijiji hivyo wamelazimishwa kuhama vijiji vyao, ambao wengi wao wamejihifadhi katika kijiji cha Kamena, huku ikithibitishwa kuwa watu wengine wameuawa. Katika mahojiano hayo, Sultani Kamena, kijiji cha nchi ya Nganye kilio kwenye kilomita 180 magharibi mwa tarafa ya Moba, amesema ya kama wakimbizi hao wanaishi katika hali mbaya, ikiwemo kukosa chakula, matibabu na makazi.
Ile habari ni ya kweli. Huku kwetu sisi tuko na matatizo kweli, tuko na wakimbizi hapa beko furu, wakimbizi wanatoka pale Bwanga, ndio mgini tunaanzia Bwanga. Mgini wa pili ni Kazana pale Mova, wa tatu ni Changa, wa ine ni Kabale, wa tano ni Kolongwe, wa sita ni Tumbwe, wa saba ni Kapunga, wa mnane ni Kizube, wa kenda ni Zambite, wa 10 ni Kawama. Pale Kawama na hapa Kamena iko ni kilometre. Ndio wale wakimbizi wote na migini yote ile na kuhesabilia migini karibuni 10 ndio tuko nao hapa. Ile habari ni ya kweli, mamigini yote ile na kuhesabilia ndio migini iliyolunguzwa. Ndio vile papa.
Sultani, utuambie hivi sasa hapo watu wanaishi namna gani, hali ya maisha ikoje?
Bantu banateswa kabisa, mamigini yote ile na kuhesabilia ndio migini iliyolunguzwa. Niko hapa kweli na wale watu wa migini yote tishi yenyewe iliyolunguzwa niko nabo hapa kwangu Kamena.
Wakishuhudia wakimbizi hao wa ndani, wametaka serikali kuchukua hatua madhubuti ya kurudisha amani na usalama katika eneo hilo. Hadi hivi sasa hakujakuwa hatua yoyote kuchukuliwa na serikali kuhusu uwepo wa vuguvugu la Bakata Katanga katika eneo hilo, ambao wanaendelea kudhorotisha usalama katika eneo hilo linalopakana kati ya tarafa ya Moba na Manono ndani mwa mkoa wa Tanganyika na tarafa ya Pweto ndani mwa mkoa wa Katanga. Nikiripoti kutoka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Na huko Katanga ni kwamba mamlaka ya tarafa la Malebankulu jimboni Haut-Katanga inashutumu makundi ya Maimai kuua raia 9 katika kipindi cha mwezi mmoja. Ndivyo amethibitisha Joele Kayembe, msimamizi wa tarafa hilo la Malebankulu, siku ya Jumapili ya tariki 15 Disemba mwaka huu. Mwenzetu wa huko Lubumbashi, Espoir Kilongo Itel, amefuatilia kwa undani habari hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Joel Kayembe, msimamizi wa tarafa la Malemba Nkulu, amesema Jumapili Disemba 15 kwamba takriban watu 9 wakiwemo raia na wanaume waliovalia sare waliuawa katika mwezi mmoja na wanamgambo wa Maimai katika taasisi yake. Majambazi hawa walifanya uvamizi mara kadhaa katika vijiji ambapo waliwaua raia wasio na ulinzi na kupora mali zao. Kulingana na mamlaka hii ya kisiasa na kitawala, miongoni mwa waliouawa pia ni pamoja na wanaume waliovalia sare, hasa luteni na meja wa vikosi vya wanajeshi vya DR Congo FARDC na kamanda wa polisi wa kitaifa wa Congo. Harakati hii ya uasi isiyovumilika na isiyofaa inaendelea katika eneo langu. Mnamo Novemba 2, 2024, luteni wa FARDC na kamanda wa PNC waliuawa na Maimai. Mnamo tarehe 23 Novemba, hawa wa Maimai kwa mara nyingine waliwaua raia wawili, Bwana Chungu na Bibi Rose, kwenye sehemu ya machimbo ya Sabakwa katika eneo la uchifu wa Musika. Mnamo Disemba 8, 2024, Maimai hawa waliua wenzi wengine. Mnamo Jumatatu Disemba 9, walienda mbali sana kumuua meja wa FARDC na luteni kisha kuwachoma moto, alieleza msimamizi wa Malemba Nkulu. Japo taarifa hizi kutolewa na msimamizi wa Malemba Nkulu, vyanzo vya FARDC na PNC bado havijatoa taarifa yoyote. Msimamizi huyo pia aliongeza kuwa wanajeshi wengine wawili wa FARDC waliojeruhiwa vibaya kwa risasi wanatibiwa katika hospitali ya Museka. Kwa hiyo tulirikodi vifo 9 ndani ya mwezi mmoja. Inasikitisha, alithibitisha Joel Kayembe.
Na katika habari ya kitaifa ni kwamba kisha rais wa Rwanda kususia kikao kilichopangwa kufanyika huko Luanda nchini Angola na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye aliyekuwa mgombea wa urais na mshindi wa tuzo ya Nobel ameomba Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo nchi ya Rwanda. Safari ya Limasi Lemetinoir na ripoti kamili ndani ya studio.
Mkutano wa wakuu wa nchi tatu uliopangwa kufanyika Jumapili Desemba 15, 2024 kati ya marais Felix Tshisekedi wa DRC, Paul Kagame wa Rwanda na Joao Lourenço wa Angola haukufanyika kutokana na kukataa kwa wajumbe wa Rwanda kushiriki. Kufutwa kwa matokeo haya ya pande tatu kutokana na tofauti zilizojitokeza wakati wa mkutano wa maandalizi wa mawaziri wa mambo ya nje ya nchi hizo tatu Jumamosi mjini Luanda. Ujumbe wa Rwanda ulikuwa umetoa masharti ya kutiwa saini kwa makubaliano yoyote kuhusu kuandaa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na kundi la waasi wa M23. Pendekezo hili lilikataliwa na DRC ambayo ilieleza M23 kama kundi la kigaidi na inakataa kulipatia uhalali wowote. Kwa jambo hilo, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Denis Mukwege kwa mara nyingine tena alisisitiza wito wake kwa jumuiya ya kimataifa kuiwekea vikwazo Rwanda ambayo inawaunga mkono waasi wa M23. Namnukuu, DRC na washirika wake wote wa umma na binafsi lazima wakabiliane na sababu kuu za miundo ambazo zinajumuisha vichochezi vya migogoro inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo ambayo ni unyonyaji na biashara haramu ya mali asili na kukuza hali ya kutokujali. Ni muhimu kwamba Marekani, Umoja wa Ulaya, Ufaransa na Uingereza na washirika wengine waweke vikwazo vya kisiasa na kiuchumi na kusitisha usaidizi wao wa kijeshi kwa Rwanda mradi tu inaunga mkono waasi wa M23 na kuishambulia DRC, na ni kwa muda mrefu sana. Kama nchi za kikanda hazifanyi, haitazingatia kwa nia njema ahadi zilizotolewa chini ya mkataba wa mfumo. Hii ndiyo lugha pekee itakayoleta athari halisi, yaani kukomesha mateso ya mamilioni ya Wakongo wanaotangatanga mashariki mwa Kongo kutokana na kuingiliwa na Wanyarwanda, alisemayo Mukwege Jumapili tarehe 15 Disemba. Akirejelea moja ya kauli ya Papa Francis, Denis Mukwege anaamini kuwa umefika wakati kwa jumuiya ya kimataifa kuondokana na kutojali hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama Papa Francis alisisitiza wakati wa kukaa kwake kwa mwisho huko Kinshasa, hatuwezi kuzoea damu ambayo imekuwa ikitiririka katika nchi hii kwa miongo kadhaa sasa huko DRC na kusababisha mamilioni ya vifo bila kujua mengi. Hakika ni wakati mwafaka wa kuondoa janga la Kongo, na hivyo ni kutokana na kutokujali na kupuuzwa. Ili kufanya hivyo, itakuwa muhimu kufufua kwa haraka mkataba wa mfumo na uhamasishaji wa nchi na taasisi za kutoa dhamana. Mukwege alibainisha hayo. Aliongeza pia Utulivu katika moyo wa Afrika ni muhimu kwa amani na usalama wa kimataifa, lakini pia kwa uchumi wa dunia na mabadiliko ya nishati. Kwa hivyo, diplomasia ya kimataifa na wahusika wa kiuchumi na kibinafsi lazima wahamasishe wahusika wote walionao ili kusaidia kukomesha uchokozi wa mara kwa mara wa nchi ambazo zimekuwa msingi wa kuyumbisha usalama nchini DRC kwa kutumia serikali ya vikwazo na masharti ya misaada. Mkutano wa kilele wa pande tatu hapo awali uliwasilishwa kama hatua madhubuti ya kutatua mzozo wa mashariki mwa DRC, kwa hivyo ulishindwa kuwaleta pamoja wakuu hao watatu wa nchi. Felix Tshisekedi aliwasili Luanda Jumapili hii asubuhi akiwa na matumaini ya kufikia makubaliano yenye lengo la kumaliza uhasama baada ya miezi kadhaa ya mvutano uliochochewa na uwepo wa kumbukumbu wa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi ya Kongo, kulingana na ripoti kadhaa za Umoja wa Mataifa.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Na sasa tunajielekeza katika habari ya kimataifa. Huko nchini Burundi ni kwamba Burundi imefungua ubalozi wake mdogo uliopo mkoani Kigoma nchini Tanzania, ikiwa ni mojawapo ya kuimarisha uhusiano bora kati ya nchi hizo mbili. Bukuru Elias Daniele ni mwanaripota wetu kutoka huko Burundi, Bujumbura, ametuandalia ripoti kamili.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa jengo la ubalozi mdogo wa Burundi uliopo mkoani Kigoma nchini Tanzania, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Fredina Bashikako amesema kuwa ni jambo jema kwa Burundi na Tanzania, kwani inaonyesha jinsi ambavyo uhusiano unazidi kuimarika kati ya nchi hizo mbili.
Ni ikintu ciza cane ku gihugu cacu c'u Burundi, ndetse ni ciza cane ku gihugu ca Tanzania, kuko ni ikimenyetso c'uko Burundi na Tanzania byifashe neza.
Ni jambo jema kwa nchi ya Burundi, hali kadhalika kwa nchi ya Tanzania, na hii inaonyesha ni namna gani jinsi uhusiano kati ya nchi hizo mbili unavyozidi kuimarika.
Mu minsi iheze twahora mu nzu dukota dutanga amafaranga, mugabo uyu munsi turonse inyubakwa y'iwacu y'igihugu c'iwacu.
Siku zilizopita tulikuwa tumepanga na tulikuwa tunalipa pesa nyingi, lakini leo tumepata sehemu yetu. Hili ni jambo jema kwetu, ambapo pia hata Mrundi atapata sehemu ya kwenda kutoa taarifa anapopatwa na changamoto yoyote.
Buri munsi Umurundi ari muri kino gisagara ntazobura aho agendera ngo bamwakire, kuko mu minsi iheze aho twahora dukorera ntihaboneka cane, hari hato, mugabo twabamenyesha yuko uburyo bwose bwakoze hano ari uburyo igihugu cy'u Burundi, leta y'u Burundi yatanze.
Na huu ni mpango ambao tutakuwa tunaendelea kufanya kwa kujenga balozi zetu katika nchi mbalimbali. Na fedha zote zilizotumika hapa zilitolewa na serikali ya Burundi, ambapo mpaka jengo linakamilika iligharimu zaidi ya bilioni 2 faranga za Burundi, na ubalozi ulijengwa kwa muda mchache wa miezi 12.
Byatwaye uburyo butari kure cyane, hafi imiliyaridi 2 zirengako gatoyi z'amafaranga yacu mu Burundi. Umwanya ni umwanya muto kuko yakoze mu mezi 12.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka mkoani Kigoma nchini Tanzania, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniele ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo ni Ja Ekala Jaden. Na kushukuru wewe msikilizaji uliyetegea sikio uchambuzi huu, bila kusahau wahariri wenzangu wa habari ambao tuliambatana nao kwenye meza ya uhariri, akiwemo Nikodem Kashindi, Lebo Samarite, Omari Makelele Ozile, Safari Alimasi na Sudi wa Sudi Valente. Nikikuaga kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.